Aliniambia amepigwa na bwana yake, lakini kweli alikuwa amempiga, but mimi sasa imekuwa too much. Unajua sisi hatuna wazazi. Mimi huwa nakimbilia kwake nikichapwa, ama yeye anakimbilia kwangu, lakini sasa yake imekuwa mazoea. Pigwa lazima upigwe.
Zipora, unaweza sema hivyo Zipora, after nimekusaidia mimi nimekaa kwako hizo siku chache, na wewe ukiwa na shida mimi ninakusaidia. Kind of a person he is.
Hata mimi huwa nachapwa, hata wewe ni witness, mimi huwa nachapwa, lakini huwa sikai kwako.
Eh? He, Zipora. Sasa mtu unataka mpaka auliwe, ni mpaka nichape mpaka niuawe ndo utani una.
Hapana, pia mtu hawezi kuchapa bure, lazima kuna makosa.
Ai, hapana Zipora.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the banger to 2,000 likes and let us make sure we keep on subscribing to this channel. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, ma'am?
I'm good kabisa, asante.
Uko salama? Karibu sana. Nataka usalimie angels pale, waeleze jina.
Hi, mimi naitwa Zipora.
Zipora.
Yeah, ama Mama Alex.
Okay. Mama Alex.
Yeah, asante.
Karibu sana Mama Alex. How are you?
I'm fine, thank you.
Say hello to angels.
Hello angels.
Waeleze jina.
Kwa majina naitwa Ann ama Mama Scarlett ya my mother of two.
A mother of two.
Yes.
Wow, beautiful. Karibu sana Mama Scarlett.
Asante.
Yes. How are you?
Very fine.
I want you to say hello to angels.
Hello angels.
Waambie jina.
Majina yangu ni Kuria ama Baba Scarlett.
Okay.
I have two kids and this is my wife.
Oh. Oh, this is your wife.
Yeah.
Okay. Wewe uko salama?
Niko salama kabisa.
Watoto wako vizuri?
Watoto wayuko vizuri.
Hawayuko vizuri?
Manake bibi alitoroka na akaenda na watoto.
Oh.
Yeah. Na sikumfukuza.
Bibi huyu, this your wife alitoroka kwa nyumba.
Kwa nyumba. Na ndio maana sister yake amenisaidia kunileta hapa tumrudishe.
Ulitoroka kwa nyumba?
Ilibidi nitoroke. Baba Scarlett amekuwa very violent person. In fact hata aliniumiza macho ni venye nimepona pona saizi. Ananigonga mimi ni, kama mimi ni mtoto. I'm so angry. Na hata
No, no, no. Hapana, Wanyabura.
hey,
Hey, ngakuhura. Mama Scarlett.
ulinichapa makofi. Ulinichapa makofi. Unanichapa mimi, wazazi wangu waliona nimekuwa mtu mzima wakaacha kunichapa. Wewe umeona mimi ni mtu mzima unanichapa as if mimi ni mtoto. Hapana, hatuwezi tukakaanisha, na nimekasirika sana kwa sababu ya kuletwa hapa na sister yangu, kwa sababu anajua kabisa kabisa huyu mwanaume si mtu mzuri, na mimi niko na, I'm hurting, nimeumia sana.
So what happened ndo ukatoka kwa nyumba?
Anarudi,
Kwanza mumekuwa pamoja kwa ndoa yenu kwa muda upi?
tumekuwa pamoja for 9 years.
Okay.
Yeah, lakini Baba Scarlett amekuwa mtu very ana upendo, hanionyeshi upendo, a provide kama ana provide like pesa nyingi sana zake, hata sijui kwenye zinaendaga. Simu yake siwezi nikaguza, mara sijui ni nani hao anaongea nao usiku.
Sasa nataka tuende pole pole. What happened ndo ukatoka kwako?
Baba Scarlett amekuja, nikamwambia nani amekuja, alikuwa anaongea na simu, akatoka kidogo akaenda nje, alafu akarudi, nikamuuliza nani huyo mlikuwa mnaongea na yeye? Akaniambia ati usijali, sijui ni watu wa kazi, but venye mimi niliona wakiongea anaanza yani anacheka cheka, nikaona ni kama anaongea na wasichana kwa hiyo simu, lakini nikimuuliza hataki kuuliza, anasema ati mimi sijui niko arrogant,
Ati ya business calls. Should I take business calls in the house? Kuna watoto wanapiga makelele. No, you know you have to step aside, uongee business. And it's business as usual.
Okay. So akikuuliza nani anakupigia simu, badala umujibu unamutusi, unamuabuse.
No, I didn't abuse her. Okay, she's very arrogant woman and I have to discipline her. No, I'm the head of the family.
mimi ni arrogant.
So I have to discipline her just a little bit. Say the truth.
Baba Scarlett, mimi sio arrogant. Nilikuuliza vizuri sana, nani huyo mnaongea na yeye? Hutaki kuulizwa swali, hutaki kuulizwa chochote, unaniambia ati hainihusu. Unawezaje kuniambia hainihusu?
Aca, gũtingĩthiĩ ũguo.
Eh? Hapana.
Ndũngĩkorwo thimũ yakwa nĩyo ĩratũma ũre, ũgathiĩ kũgia sister yaku, mwarĩ wa nyũkwa ena mũthuri. Sasa hata conjugal rights anapatanga, una watoto wangu waumie, wateseke. Give me back my kids, I am a provider. Washaikosa chakula.
Wanakitoka asubuhi waende shule, sausage mbili mbili. Wamelipiwa basi wanaenda shule. What then?
Provider hey.
Give me my kids. If you don't want to stay with me, give me back my kids. I'm a provider.
Unasikia venye ako na kiburi. Mtu tumeishi naye miaka 9 ananiambia if you don't want to come back to me. Kiburi enye umepatiwa na hao wasichana wenye mnaenda kudanganyana nao huko nje. Hao wasichana mimi nimekaa nao hizo miaka zote, nimekuzalia watoto wawili and then you can tell me like that. There is no love, yeah? You don't care about me. You don't care about me at all.
Come on. Why am I here?
Hey.
So no, wait. Sasa niulize, imekuwa muda upi tangu utoke kwako?
Nimekaa wiki 2.5 hivi.
Wiki 2.5.
No, it's almost a month now.
Hapana.
Almost a month.
Yeah, that's why her sister is complaining.
Ni karibu mwezi.
So wewe Zipora huyu alitoka kwake akakuja kwako akakwambia nini?
Aliniambia amepigwa na bwana yake, lakini kweli alikuwa amempiga, but mimi sasa imekuwa too much. Unajua sisi hatuna wazazi, tuko mimi tu na yeye.
Okay.
So mimi huwa nakimbilia kwake nikichapwa, ama yeye anakimbilia kwangu, lakini sasa yake imekuwa mazoea, na mimi hata ni mkubwa, nimekaa kwa ndoa hata kumshinda. Ni almost 14 years saa hizi.
Huo umekaa kwa ndoa kwa muda gani? Okay.
Yeah, so niko na experience. Kupigwa lazima upigwe.
Zipora, unaweza sema hivyo Zipora, after nimekusaidia mimi nimekaa kwako hizo siku chache, na wewe ukiwa na shida mimi ninakusaidia.
Ni
Nimekuja siku chache umeanza kucomplain. Na kwanza hata unawezaje kunibetray?
hapana.
Unaniambia hauwezi ukaniambia tu unanileta kwa huyu mtu na unajua kabisa kabisa nimekupatia story zake, what a kind of a person he is, eh?
Hapana, hata mimi huwa nachapwa, hata we ni witness, mimi huwa nachapwa, lakini huwa sikai kwako.
Hey, Zipora. Sasa mtu unataka mpaka auliwe, ni mpaka nichape mpaka niuawe ndo utani una.
Hapana, pia mtu hawezi kuchapa bure, lazima kuna makosa,
Ai, hapana Zipora.
Tell her, mwambie.
lazima kuna makosa ulifanya.
Zipora, mimi ni mtoto sasa nikuwe
Yeah, mwambie.
Hapana,
ninachapwa, eh? Watu si wanaanza kuchapa hivyo kidogo kidogo, mara ingine utaona sasa mimi ni mtu utanisaidia wakati nimesha kufa Zipora. Hmm?
hapana, hapana.
This person is very violent.
Ah, hiyo kiburi ndio ilituma utoke kwangu.
Aki, unaona pia mi inaniharibia kwangu, inaniharibia kwangu sasa.
Zipora, siku hizo chache tu na sisi ndani sasa.
Hata ni vibaya, nyumba yangu ni ndogo, ni one bedroom, mnalala sitting room. Bwana yangu anapita hapo anakupata umelala. Unajua mtu akilala anajiachilia, eh?
Sasa Zipora, you are my only person.
Kwa hivyo hata bwana yangu umemzuia hawezi tembea kwa nyumba yake vile anataka.
Nilikuwa nafaa niende wapi? Nilikuwa nafaa niende wapi?
Watoto wako wanakula, wamezoeshwa maisha ya juu.
Unasema bwana yako mwenyewe haja complain, akipita hapo amesmile, ananiongelesha vizuri.
Mimi siko hiyo maisha. Lazima atajifanya, lazima atajifanya.
Ai, Zipora, unataka kusema sio wewe unataka nitoke kwako Zipora?
Hapana, hapana. Hata angekuwa hapa, hata tukimpigia simu atasema hapana.
After all those years tumekuwa tukisaidiana, saizi unaniruka ati
Hata saa hii hata halali na mimi umekuwa shida.
Zipora, sasa mimi naingilia wapi hapo? Mimi nimeingilia wapi hapo?
Hawezi. Hapana, unajua watoto wakilala, we ni mtu mzima utasikiza.
Eh? Unaniingizia kwa issues zenu. Hapana Zipora, it's not fair.
Hapana, hapana,
Kwanza kunileta mahali kama hapa hata uniambii, ya unaleta ati tu reconcile na unajua what kind of a person he is.
mnafaa msolve, kwa sababu nimejaribu kuongea na wewe muongee, hutaki eh?
Sasa ni mimi ni tutaongea aje? Mtu anakuchapa, mtu anakucheat, ya mtu hata pesa.
Lakini umempata akicheat
Hey, sasa mtu simu zake hauwezi ukaona simu yake huwezi ukaona, kila wakati ameweka password, anapigiwa na watu simu mpaka usiku wa manane, usiku wa manane anakuja usiku late, ya na hataki kuulizwa swali.
eh?
Hiyo sasa ni ndo aina gani? What kind of
I told you,
Ah.
marriage?
haiwezi work. Kiburi ya huyu. Hata tufanye nini?
Mm.
That's why Wanjiku alisema tukuje, but Ann Wanyabura Scarlett, tafadhali rudi nyumbani ama ulete watoto. Watoto wangu waache kutesekea huko.
Mm.
Si ndio?
So unamchapanga, that is my question.
Eh, si nilimchapa. Kwani nitakaa na mtu amze, hey, ameniinulia tu kifua hapa, tukifanya kitu kidogo, makosa kidogo, ana pack things anaenda. Makosa tu kidogo kuzozana hivi.
Hawezi mkaongea, lazima uchape mtu.
Au huu mwezi ongea naye, unasikia vile anaongea?
Mimi ni mtu mzima, mimi ni mtu mzima. Unanichapa kwa nini?
Hatuwezi kaa chini tuongee tusikizane.
Unanichapa kwa nini? Mimi ni mtu mzima, ninakuuliza swali, huwezi ukajibu, eh? Kama ulikuwa unaona mimi ni mtu mbaya, mbona ukanioa? Umenioa, umeona mimi ni mtu mzima, mbona unanitreat kama mtoto? Hmm? You need to listen to me. Tukae tuongee, lakini wewe you are, mimi ndo
You have changed after you got married. Maybe juu huko juu unaonanga bed sitter. Maybe unanishuku venye unafanyanga ndio mimi nakufanyia. Juu kuna vijana wa kukomboa bed sitter huko juu.
mimi ninafanya nini?
Okay.
Hey, hey.
Maybe kuna kitu anafanya ndio anaona mimi nikipigia simu anaona venye ufanya nikitoka. By the way, she's a housewife. Anakaanga kwa nyumba, mimi naleta everything. Mimi naenda kuhustle na kuja na provide everything.
I'm a very faithful person. Hakuna mtu faithful utapata kama mimi.
How do I know? 24 24 24 hours kwa nyumba peke yako, what do you do?
Hey.
Na hata saa hii naweza kugonga kofi saa hizi.
Wewe, wewe.
Wewe
Hey, hey.
Simameni tafadhali.
ama unipatie watoto wangu.
Nakuuliza ati nikupatie watoto wako.
Yeah.
Watoto wako hata utashughulika nao saa ngapi? Na kila wakati ni kuzurura, kuzurura, kuzurura na kwenda kutafuta wanawake huko nje.
Watoto unipatie kama wacha kutesa sister yako. Sister yako anateseka sana na watoto mpaka niliona wameparara nguo, viatu, crops ni mzee.
Hey.
Na sawa angekuwa huku nita provide everything.
Watoto utawafanyia nini? Ama unataka kutafuta mwanamke mwingine? Unataka kutafuta mwanamke mwingine ndo unaniitisha watoto? Watoto wangu siwezi nikakupatia.
Wewe ukizidi kuongea hivyo,
Wewe si mtu responsible. You are not a responsible person.
why am I? What am I if I'm not?
You are very, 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 you are a big cheater. In fact, one thing, you are a big cheater.
Na usiniite hivyo.
Yeah? And I can't trust you with my kids. I can't.
Wa Scarlett ndũkanjĩte ũguo haha.
Hey, hey. Ninakwambia ukweli.
Ndũkone tondũ kwĩna makamera haha atĩ ndingĩka ũndũ.
Ninakwambia. Hey. Guy, unataka ati unichape mimi, unichape mbele ya watu.
Niĩ no ngũhũrithanie haha.
Eh? Jaribu.
Ndũgĩtige kũnjarĩria ũguo ũranjarĩria.
Jaribu. Ama unajisikia juu unajuana na watu wa polisi, sasa siwezi nikakustaki.
Wanjiku, hebu mwambie.
Eh.
Siwezi nikamstaki.
Kwa nini?
Na si mara moja amekuwa akinichapa.
Okay.
Nikienda kumripoti kwa polisi, kumbe anko yake ni ako mkubwa wa polisi. So there's nothing, there's nothing. I am weak. Sister yangu ndo huyu ananibetray. Mimi nifanye nini? Eh?
Sijakubetray, mi nataka tu urudi kwako.
Ai, hapana.
Ndoa ni kuvumiliana.
Nirudi kwangu kuvumiliana mpaka mtu akuwe.
Hapana, alikupiga tu kidogo, lakini hata wewe ulifanya vibaya kumpiga hivyo vibaya.
My sister, my sister.
Hufai kupiga hivyo mwanamke.
Just
Eh?
Hata mi huwa nachapwa, lakini usichape uso.
nika discipline tu. Nika discipline tu.
Ati discipline.
Kuna mahali ya kuchapa eh. Mi huwa nachapwa, nimekimbia kwao mara mingi.
Nika discipline tu kidogo.
Lakini hata huyu bwana yake hawezi kubali nikae hata wiki moja.
Ah, we hata we nimeanza kuona ni kama tutakosana.
Hawezi kubali.
Ulikuwa unanileta tufanye hii shit.
Hey. Eh?
Si mngeniambia hata kama tulikuwa kuja to
Hapana.
Hebu kwanza ngoja kidogo nielewe kitu.
solve. Mlikuwa unanileta hapa nifanye nini?
Wewe Zipora unasema ati kuna pahali mwanamke anafaa kuchapwa lakini si uso.
Asichape mahali eh. Lazima kama anarusha mdomo lazima achape.
Sasa anachapwa wapi?
Hey, nichapwe wapi?
Unataka mtu achapwe wapi?
Unachapa kidogo huku chini.
Si kila mahali kutaumia. Hakuna mahali mwenye mtu atachapwa akose kuumia.
Hapana.
Any place nitaumia.
Lakini unajua kuna vile mtu atakuchapa bure.
Eh? Na mtu hata kupeleka hospitali, mtu hata atasema
Lazima kuna mahali umemprovoke. Na wewe tumegrow na wewe nakujua. Wewe ni mdogo wangu na nakujua. Mdomo uko nayo.
Ndio hiyo.
Mdomo najua uko nayo.
ati mdomo, wewe ndio una mdomo. Sasa unaanza kunirukililia.
Mimi hapa mi kwanza ni sister yako mkubwa, naweza kupiga hata mimi saa hii.
Wewe unachapako ni venye uko mzuri. Ai, hapana. Ai. Ni nini huyu?
Usinichezee, naweza kupiga.
Ni nini huyu? Wewe sasa wewe ndio uko mzuri sana.
Hey. Sasa ndio asanti, mtoto wako alikuja kwangu akiwa mgonjwa, nimekupeleka hospitali, nimempelekea hospitali.
He he.
Mi hata mi mwenyewe sina kazi.
Kwani wewe ukikuja kwangu mimi sikusaidiagi?
Bwana yako ako na pesa at least. Huyu ako na connections.
Leta kuja
Mimi kwangu tuna
So
nyumbani, leta watoto.
hustle.
unafaa nifanye nini sasa? Nafaa nifanye nini?
Urudi kwako.
Niende wapi?
Cokie rũĩ mũkaro.
Urudi kwako.
Remo karoke.
Ni ucoke mũciĩ tulee watoto.
Wewe digithia, digithia.
Kwa sababu hata watoto wangu wanaumia, washibi vile walikuwa wamezoea kushiba.
Digithia. Kwani watoto wangu wanakula chakula kiasi gani?
Wanakula sana, watoto wamezoea sausage. Sisi kwetu sausage tunaiona saa ngapi?
He he.
Eh?
Ati sausage saa ngapi?
Wewe umewekwa vizuri, mnaishi nyumba kubwa, umekuja kujifinya pale
Lakini kiburi, kiburi,
Ati kiburi.
kwangu.
Wewe kwanza nyamaza, usiniambie mimi kiburi.
kiburi.
Kiburi na wewe ndio uko nayo kubwa.
Hiyo kiburi ni mbaya.
Wewe ndio uko na kiburi kubwa. Very arrogant man. Haujui hata kutunza bibi yako. Kazi yako ni kwenda, huwezi ukatoshe.
Haujatunzwa hivi umenona? Ah, umetunzwa.
Kunaona nini? Kunaona nini? Kunaona mtu mwenye anakuchapa na kukutusitusi kila wakati.
Ni kukosana tu, mmekosana kidogo, lakini mimi nataka tu msolve.
Mtu anakutusi kila wakati.
Mmekaa miaka ngapi? Hata mimi hamwezi nifunza ndoa. Mimi nimekaa kwa ndoa.
Ehe.
Mimi nimekaa kwa ndoa.
Kwa ndoa alafu?
So why are you advising your sister arudi kwake aendelee kuchapwa? Akikuja kwa bag akiwa maiti, hiyo ndio utafurahia?
Hapana.
Hapo ndo unataka nikufe.
Of course siwezi furahia. Hata sina sister mwingine, siwezi furahia.
Unataka ubaki peke yako. Na si unafaa unisupport.
Hapana.
So why do you want her to go back?
My sister, just the way I support.
Nikusupport ukae kwangu.
Sasa unataka niende wapi? I don't have another person.
Ai.
Itabidi urudi huku ama tukae.
Itabidi nirudi.
Ama umpatie
Hamna wazazi.
We na we labda uniambie utarudi kunichapa.
watoto alee.
Mimi sitachapwa.
Hamna wazazi.
Hatuna
Utaniua mimi.
But don't
wazazi.
Utaniua.
disrespect me. I have to discipline you a little bit.
Disrespect what? Discipline. Discipline?
Yeah.
Mimi si mtoto. I'm a grown up. Yeah? My parents, they saw I am fit enough wakaacha kunichapa. Mbona unanichapa saizi nikiwa mtu mzima?
Na ni mbona unaniongeleshanga vibaya hivyo? Wewe unajisikianga?
Vibaya aje? Vitu zenye unafanya.
Unajisikianga?
Vitu zenye unafanya unafanya nifanye nini? Vitu zenye unanifanyia, madhara zenye unanifanyia. Mbele yangu unaanza kuongea na wasichana wako hapo ati I love you, I need you.
Madharau gani?
What the hell? Ah, jamani, utabadilika. Mimi juu siwezi nikarudi, siwezi.
Hakuna kitu kama hiyo.
I can't.
Ati I love you. Hata wewe unaweza sema I love you mbele ya mke wako.
Sasa utakaa wapi?
Hey.
Na anasema natokanga naenda kuongelea nje na simu. Na ndio maana wewe ningekuwa tu mbele ya hizi kamera.
Eh. Ati yani siwezi nikakaa na amani Wanjiku.
Hey, ungeona.
Kama ngoja, kama si mbele hizi kamera ungefanya nini?
Yani hey.
Si umesikia ati I love you. I love you natoka wapi?
No, because me I'm asking you a question. This girl is questioning you.
Hey.
Wewe badala umujibu unataka kumchapa. Si yeye ni mtu mzima kama wewe. You cannot have a civilized conversation with her.
But mi siwezi sema I love you.
Must you slap her? Must you beat her?
Hata watoto wetu wako na stress, watoto na ni wadogo.
Huh? Yeah.
Mtu anakuchapa mpaka mbele ya watoto. Au watoto hata watakuwa na depression wakiwa bado wadogo. What kind of marriage is that?
Yeah?
So you cannot sit down mkuwe na conversation mzuri?
No, hatuwezi. Anakwambia nyamaza, hakuna kitu unajua, hakuna kitu unaweza niambia. Ati sasa juu anaweza provide, ati juu yeye ndo anafanya kazi. Sasa mimi sifai kuongea, sifai kuongea, eh?
Ah, mi niingiange kitchen. Excuse, niingiange kitchen nijiserve ati juu nimechelewa, amejifunika kwa duvet.
Hey.
Mimi nikuje nimwambia niende kitchen nijipashie chakula nikule, nimechoka.
Baba Scarlett, uingie kwa nyumba saa 10 ya usiku, umetoka kwa malaya wako, uniambie sasa mimi niamuke, nikuje nikuserve.
Wewe, it's my house. Si, kama nimechelewa sasa nifanye nini?
Yeah? On top of that.
Nilale nje? Si nitarudi tu kwangu na expect my wife aamke anipashe, anitoe koti.
Eh?
Eh?
Hey, ni mkono una, ni mkono una, huwezi ukaziweke chakula, eh?
Na mimi
Hizo vitu zingine unaweza za kuzurura zurura na kudanganya wale wengine, chakula peke yake inakushinda kuweka.
Wanjiku, unasikia?
Unanibeba aje mimi?
We mume wako akichelewa unampashianga chakula moto?
Hey.
Eh, nampashia, nampashia
Hey, hey, hey,
She can do that.
lazima.
eh?
Lazima usubmit, wewe ni mke.
You must be romantic.
Lazima usubmit.
Kusubmit ati romantic.
Yeah.
Hiyo ndio kukuwa romantic,
Vile.
Can you imagine?
kuamsha saa 10 ya usiku.
Can you imagine?
Yeah.
Lakini ina depend ni kazi gani ametoka.
Eh?
Kama kazi yake ni ya usiku,
Kazi gani ametoka?
Okay.
Hakuna kazi ya usiku, hakuna kazi ya kufanya mpaka saa 8 ya usiku.
ataingia saa ngapi?
Yeah.
Mtu anaenda klabu huko kushinda akikunywa, anakuja kama amelewa, mara amekuchapa, alafu niamke kufanya nini? Niamke kufanya nini, Baba Scarlett? Eh? Hapana, it cannot be possible. Mimi kwanza siwezi nikatupa usingizi yangu na bado asubuhi ninaamka kutayarisha watoto, alafu ati naamka saa 8 mtu mzima, you have hands.
Yeah. So sasa hiyo saa 10 ya usiku akikuja wewe umelala, ati uamke umchemshe chakula, ukikataa kufanya hivyo anakuja na kuabuse.
Jiweke chakula. Anakuja ananichapa, anakuja kwanza kunitusi, anaanza makelele masaa za usiku, ati juu amelewa. No, mpaka watoto wanaamka. Hii ni what is kind of marriage?
You should avoid that.
Nirudi kwa mtu kama huyo.
Ukisikia nimenock, unanipashia chakula, heri uniache nikikula we uende ulale.
Hey.
Mimi sikusumbui.
So wewe uamshe mtu ambaye amelala na bado ataamka kutayarisha watoto, you don't see kuko na shida hapo?
As long.
Of course, hakuna shida. Kwani kupasha chakula ni how many minutes?
Wewe huwezi pasha hiyo chakula hiyo hizo minutes wewe unasema?
Ah, hapana.
Hapana, kwa Wakikuyu hapana.
Hapana.
Ati kwa Wakikuyu
Hakuna vile mwanaume atajipashia chakula.
Mkikuyu attend kitchen.
Wanjiku.
Okay.
Kitchen.
Hapana.
Baba Scarlett ananidharau ati kwa sababu yeye ndo anafanya kazi, ati juu yeye ndo ana provide.
Okay.
Like sasa mimi ni kama slave, ni kama slave kwa nyumba yake. Mimi hizo kazi zenye nafanyaga nyumbani, unafikiria mimi pia sichokagi? I have a lot I do. Hata kama sifanyi kazi, siendi kutafuta pesa, even a housewife anachoka pia, na kuna kazi zenye anafanya kwa nyumba.
Yeah. Mingi sana.
Yeah? Kazi mingi nalala kama nimechoka. We ushinda huko ukizurura zurura, bado urudi mapema, tukule pamoja as a family, unaenda unakaa mpaka saa 8 ya usiku, alafu mi unakuja kuniamsha. Urudi unanichapa on top of that after been taking care of your children the whole day, taking care of your home.
Come on. Don't
Ashai kuchapa mbele
Ai.
be so mean.
ya watoto.
Can you imagine? Watoto wangu, mean what?
Don't be so mean. Don't lie.
Watoto wangu walilia na kuambia, watoto wangu saizi wako like hata hawataki kumuona, hawataki kumuona.
Those are lies.
Wanasema baba anachapa mom. Yeah?
Kai.
Mimi watoto wangu hatakuwa hivyo.
Now that is what you want her to go back to.
Imagine my own sister,
Hapana, hata mimi huwa nachapwa, hata ashaona nikichapwa.
Wewe unachapangwa, umesema mtu
Ai.
Kwanza saa hii nyumba yangu haikaliki, hata bwana yangu hata hana na huwa achelewi, saa hii anachelewa kwa sababu anaona
akichapwa lazima kukwe na.
Hiyo ni kujifanya.
tuko wengi, nimeongeza watu.
Hiyo ni kujifanya.
Chakula ni yeye, kila kitu, kwa sababu saa hii bwana yake aprovide, vile ako kwangu ni
Haya, ama
Hey.
mimi kila kitu.
muolewe wawili, anipee watoto wangu, mi nikae na watoto, muolewe nyi wawili huko kwa hiyo nyumba.
Hapana, hapana, mimi sitakubali bibi wa pili kwangu.
Ai.
Hapana.
Eh.
So you are not providing for your wife and kids wakiwa huko?
I provide.
Si alete watoto wangu.
No, you are not providing wakiwa huko.
Can you imagine? Can you imagine na venye anasema yeye ni provider?
Kwani si nimeoa bibi wawili?
Ati provider.
Si unatumia watu wako chakula, pesa.
Hawezi akanitumia pesa.
When she's away
Eh?
You can't do that.
Hiyo muda yote yenye nimetoka, watoto ni wako. Huwezi ukatuma pesa ya chakula, hujui kenye tunakula na unasema ati venye unapenda watoto wako, venye unawajali, ya?
that day mi nilikufukuza.
Hiyo muda yote hujai tuma anything.
Nilikufukuza, nikuulize swali.
Au kunifukuza, lakini nani atakaa hapo mahali penye unakuwa mistreated?
By the way, mi nilitoka hivi vile it was on a Friday, Saturday hakuna job.
Ya? Siwezi nikakaa mahali niko mistreated, nikakaa hapo.
Mi nimeingia, nimelate, nimelala. Kuamka asubuhi nikafikiria wameenda raundi, ndio wanaendaga na watoto wake. Saa 7 ikafika wajarudi. Usiku ikafika wakarudi. Ai, pigia ati wako huko. Nikasema basi kaa ni kuenda labda wameenda kutembea. Mi sikujua amepotea.
Okay.
Baadaye ndo najua ati naanza kuambia ati nampiganga. Hatunge solve issues.
Haujui unanipigaga wewe? Ya? Baba Scarlett, hata ukiangalia ma TV na manini na ma radio, watu wanakufaga hivyo.
Come on.
Unaanzaga hivi kidogo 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 kidogo, the next minute you are gone. I don't want to die young. Yeah, nataka kuishi nilee watoto wangu.
Mama Scarlett, naweza kuua.
Nataka Nitajuaje?
Mimi naweza kuua.
Nitajuaje?
I'm not a killer.
Kwanza ukiwa mlevi, unakuja ukiwa mlevi, hata ujijui, haujielewi, you are so violent. Yeah? Hapana, unaweza niwa na mpaka uliniumiza. Unajua vile uliniumiza kwanza? Usiniambie wewe.
Hiyo ya mwisho ndo akufukuze, what happened ndo akakuchapa?
Mimi ninakwambia nilimuuliza Baba Scarlett alikuja nikamuuliza hiyo simu kwanza, hiyo story unasema ni story gani hiyo unasema ati sijui ulikuja sijui ukakuta nimeenda. Alikuja na simu, alikuja usiku wa manane, anaanza kuongea na simu hapo ati sijui nini nakupenda, sijui nini we, na amelewa,
Na amelewa saa hiyo.
Come on.
amekuja usiku saa 8.
Don't lie. Na usianze stories za uongo.
Amekuja usiku saa 8, anaanza kuongea maji ni kwa nyumba. Anakuja kuongea nao sijui ati bye, we had a nice time.
Simu nikubalishe nimnyamazishe kidogo.
Guy, my God. Yeah?
Hapana.
Mi nikashindwa, what is this? Nikamuuliza Baba Scarlett, huyo ni nani mnaongea naye saa hizi saa 10 ya usiku ati mnaambiana ati you had a nice time?
That is rubbish.
What the hell? Ati rubbish. Si hivyo ndio ili happen? Yeah?
Nothing.
Namuuliza ati anakasirika, si usiniulize, mimi ni mwanaume naweza fanya vile ninataka.
Eh.
Eh? What is that? Alafu nikimwambia nilete hiyo simu nataka kuona nani huyo mlikuwa mnaongea na yeye.
Issue ilikuwa simu.
Ananiekelea kofi, aliniekelea makofi na mangumi huyu. Hey.
What?
Mimi nikasema wacha basi kukuche hapa sikai.
Yeah.
Sikai kwa sababu mtu kama huyo hamuelewani, hamsikizani, mtu ako violent. I will not die nikijionea na macho.
Kwa hivyo sasa mpango yako ni gani?
Wacha ni
Ni kukaa kwangu ama?
Muolewe wawili.
Mpango yako ni gani?
Muolewe wawili, mnipe watoto wangu, mimi nikae na watoto, uolewe huko.
Kwa sababu hata kwangu kunaharibika kwa sababu yenu, yako na watoto wako.
sasa wewe bada unisaidie my sister. My sister bada unisaidie, uniambia uniguide venye tutafanya.
Nimekusaidia karibu mwezi na sioni kama uko na haraka ya kurudi kwako.
Huko hakurudiki, hakurudiki, uniguide.
Hapana.
I needed time to
Huwezi saidika, si unasikia?
Hapana. Basi mpatie watoto wake ale.
sikia. Sasa nimpatie, huyu ni mtu wa kupatia watoto.
Kwa sababu hata watoto wako hata ni vile.
Mtu mwenyewe hapatikani, mtu mwenyewe anaingia kwa nyumba saa 10, au watoto watakaa na nani? Watakaa na nani? Mtu mlevi ni mtu wa huyu atawezaje kulea watoto?
Sivyo utakuja ukaa nao.
Ah, nikuje nikae nao ndo uniue? Sikuji. Sikuji mimi. Ni disappoint sana.
Huyu ni mũritũ mũno.
Like but
Ni mũritũ mũno, aelewekangi.
Sieleweka, wewe ndo mraisi.
Afadhali ungenyenyekea vizuri tuongee hii mambo ishe, lakini sasa ukianza stori za uongo, sijui malaya, sijui nini, that is crap.
Wewe ndo hey, ati ninyenyekee. Ehe. Si ni ukweli?
It's all crap.
Ninyenyekee unichape.
So you don't have other women apart from your wife?
No.
Hebu atuambie.
Lakini kwa kumchapa mie naye nitamchapa. I'm the head of the family.
Okay.
Akiniongelesha vibaya lazima nimdiscipline kidogo, si vita.
Na wewe ukimwongelesha vibaya, is she allowed to discipline you?
Hebu atuambie.
Why?
Eh?
Why?
Because unamwongelesha vibaya, is she allowed to discipline you?
Eh.
Why?
Because we are both adults. We are both adults. Eh. Mimi sasa juu sina nguvu ya kukuchapa nifanye nini? Nifanye nini?
You apologize your mistakes.
Hey.
Hata ukimkosea, apologize.
And we sit down we solve.
Eh.
Mi kwani namkosea? Simkosei?
Wanjiku, this is a narcissist. Huyu ni
Yeah.
Sina shida.
narcissist. Yeah? Yeye anajiona hakuna makosa yeye anafanyaga, anaona yeye ako perfect. Ako perfect. You are a narcissist. Baba Scarlett.
Come on. Wanjiku, talk to your sister.
Eh? Unakuja unawezaje kusema ati sasa jua unajua everything is on your side. Polisi wako on your side. So huyu utanitreat venye unataka. Yeah? Ukifanya makosa mimi ni apologize.
Wewe, wacha mchezo.
Nisiongee, nisiongee. Mungu amenipatia mdomo. I have to defend myself. Yes.
Na sasa wewe Zipora, because this is your sister, mumezaliwa pamoja, muko pamoja hapa, she only has you to turn to.
Tumezaliwa hata hatuna mwingine. Lakini mimi pia nimeolewa na bwanangu pia ananiharibia kwangu sasa. Kwa sababu sioni kama ako na
So bwana yako amekwambia umutoe.
Hiyo ni excuse.
ile tu, unajua hizi niambia direct, huwa anauliza tu sister yako anaenda lini, hata rudi kwa bwana yake, hata sisi tuko na issue zetu, atarudi lini kwa bwana yake?
Hiyo ni excuse Zipora. Ai, Zipora.
Okay.
Eh?
Come to
Kwa
Zipora mi
settle issues zetu.
sababu watoto wake wanakula ni expensive.
Zipora nina expect unisikize.
Breakfast, lunch, supper, watoto wamezoea kukula. Mi wangu huwa wana survive sometimes.
Zipora unisaidie. Mimi nimekuwa nakusaidia.
Lakini sasa unaona tu, nyumba ni ndogo, yangu ni one bedroom, watoto wangu wanalala sitting room. Sasa imebidi wafinyane na wake. Wangu pia ni wawili.
Zipora sasa nafaa kwenda wapi? Nafaa kwenda wapi? Eh?
Sasa hebu nisaidie hapa Wanjiku, pia tuongee na yeye, tusikie vile anasema.
Hapana, we ni my older sister. I expected you to unishike venye niko.
Mi nimekaa kwa ndoa, vita lazima. Kwanza ukiolewa na mwanaume Mkikuyu mpaka usikize.
Hey my God.
Au vita
Eh?
kama mimi nimeolewa na Mjaluo na tunakaa vizuri, lakini vita lazima atoe mara mbili moja.
Mume wako anaitwa nani?
Mara
Anaitwa Juma.
Juma ni Mjaluo.
Yeah.
So vita ni mara mbili moja. Na Mkikuyu?
Ah, Mkikuyu lazima atakupiga.
Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu Mkikuyu one thing haezi jienda kitchen ajichukulie chakula kwa kitchen ukiwa umelala, na ni yeye anakupea mpaka pesa ya chama.
Zipora, wewe kama my older sister unafaa kukuwa ukinidefend.
Mimi huwa sipewi pesa ya chama.
Zipora. Hey.
Huyu amewekwa vizuri, hata nashangaa ni nini.
Kuwekwa vizuri
Eh?
Mpaka chama, hadi
Zipora.
Amewekwa vizuri sana.
chama.
Wewe haujawekwa vizuri?
Si kama yeye. Siwezi jikompea na yeye.
Hey.
Yeye amewekwa vizuri sana.
Zipora kwani unatamani mwanaume, unamtamani, unamtaka.
Huyu analipa chama akiwa kwa nyumba. Simtamani. Mimi niko na bwana yangu, hapana.
Unamtaka ni kama unaona ako the best, unaona ako sawa sana.
Simtamani, simtamani kabisa.
Nikupatie, si uende kwake. Uende kwake
Hapana.
Nilikuambia this hii issue yote hata tulikuja hapa, si tutaona kama tutasaidika.
basi. Eh? Hey.
Huyu umesikia ameanza kusema ati ananitamani.
Si anasema ati nini? Nini anasema sasa ni nimewekwa vizuri? Nimewekwa vizuri aje Zipora?
Umewekwa vizuri, umewekwa vizuri. Watoto wako sausages. Mi wangu wanaona sausages saa ngapi?
Watoto wangu. Hey, chakula na peace of mind.
Eh?
What is more important, Zipora? My sister.
Ah, hapana, lakini hatuwezi kaa kwangu.
What is more hey.
Hiyo nayo hapana, hatutakaa kwangu hivyo.
Ati sausage.
Hapana.
Ukufe juu ya sausage Zipora.
Ah, hapana.
Zipora, enda uolewe na yeye.
Kwa hivyo kwangu kuharibike.
Enda uolewe na Baba Scarlett.
Hapana, mi simtaki.
Zipora, bado unafaa we as a big sister uniadvise venye nitaanza maisha bila huyu mtu. Venye nitalea watoto bila huyu mtu.
Hapana.
Baada niende nikakufia kwake unasema ati sausage.
Hapana. Lakini kama huja make step hiyo time yenye umekaa kwangu na umekaa karibu mwezi na uko comfortable kabisa, mi sijaona hata ukijaribu hata kutafuta hata kazi, unajua.
Hiyo ndio important kwako. Hey, my Zipora. Sasa baada ya kunibetray unakuja kunileta, ungeniambia my sister
She can't work.
Hapana.
She can't work, why?
venye nitaweza
Haungekubali,
She's a
Ngoja, why can't she work?
haungekubali.
housewife. She's a housewife. Kama amekaa huko one month hata hajaifikiria hata wamama wa plot afue tunguo apate 500, afanya fanye hata kashughuli kashughuli.
Hey. Hey. Zip
Yeye ni remote tu kwa nyumba, mi nafanya everything na sisi ni pale tu.
remote. Eh.
Ni wewe ndio ulimwambia akae kwa nyumba ama ni yeye ndiye hataki kuenda kazi?
Wi-Fi. She has everything.
Okay.
Na mbona ende tafute pesa kidogo watoto wateseke, si ule kwanza. When they grow up waende boarding school sasa anaweza tafuta job.
Okay. So she has everything but the peace of mind.
Mi sijakataa.
Hiyo ndo umpati.
Peace of mind hakuna, hakuna.
Na hiyo ndo the most important.
Yes, very true.
The peace of mind ni simu, just the phone. She always needs, nikiingia nipatie hiyo simu.
So hakuamini.
He's not a trustworthy
Nipe hiyo simu.
Ashawahi kukamata na mtu mwingine huko nje?
person.
Hata sijui sasa, labda umuulize, ushainipata na mtu?
Evidence niko nazo nyingi sana. Utawezaje kukuja kwa simu unaambia mtu ati we had a nice time, yeah? Ati tulijienjoy, ati see you next time, I love you babe. What is that? Hiyo ni kuoneshana kabisa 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 kabisa.
I didn't say that.
Mtu unaingia kwa nyumba saa 10 ya usiku, umetoka wapi? Hakuna kazi unaweza kuwa unafanya.
Okay. So ni venye amekuwa akibehave na venye anaongea na venye ana communicate kwa simu.
Yeah, his behaviors na venye na arrogance. Anaona mimi I'm useless.
Okay.
Like anytime anaweza pata mwanamke mwingine, sijui ni venye ako na pesa ama ni hao wasichana venye wanadanganyana nao, like hao ni kama mimi niko na maana, uoni importance yangu.
Wasichana wagani wewe? Wasichana wagani? Wewe?
Hey.
Hebu usiniongeleshe hivyo vile Wanjiku wako hapa wewe. Zipora, hebu mkataze.
Sasa sikia ati
Mkataze kuongea hivyo. Tumekuja to solve issues
Sahi hata
nikataze kuongea.
zetu, sio vita. Tumekuja to solve.
Vita gani? I'm expressing the truth. Ninasema ukweli.
It's not the truth.
Ninasema ukweli. Wewe uko very arrogant. Alafu unaenda unataka mimi nikae hapo nitulie ninyamaze ati na nivumilie, nivumilie nini hiyo? Nini unajaribu kunionyesha? Unajaribu kunionyesha venye mimi sina maana, si ndio?
So hii vita ni kitu imekuwa ikiendelea kwa muda.
Venye niko useless. Kabisa kabisa Wanjiku, si kwa imeanza sasa and nimevumilia, nimetosha, imenifika hapa kichwani, nimechoka. I can't do it anymore.
You are lying.
Okay.
Nimekuvumilia ya kutosha.
You are lying.
Na hata watoto wangu hiyo si mahali penye environment yenye naweza taka watoto wangu wakue. Eh?
Wanjiku, sikiza.
You have hapana, hapana.
Huyu mwanamke every weekend, unajua lazima mwanaume uende ukae na watu mkunywe, juu siwezi leta wa marafiki zangu kwa nyumba. Tuende pahali mkunywe mbili tatu. The moment nimechelewa weekend, anasemanga nimetoka kwa malaya. Na labda mmekuwa tu wanaume hapo, mmekaa chupa mbili mbili, mtu aende nyumbani.
Yeah. Okay.
Nikifika nyumbani, rudi huko umetoka kwa hao malaya wako. Instead of welcoming me, uniambie, Baba Scarlett, karibu.
Hey, uku welcome.
Utakunywa chai, utakula kitu. Anafunga mlango, anaenda anajirusha kwa duvet. Utafanya nini? Ukae hapo uingie kitchen. Asa Kikuyu mam. Mimi man. Ndingĩingĩra riko ndĩrugĩre.
Wewe ni Lydia, wewe ni Lydia.
Nitamuamsha hata hiyo blanketi nairusha kwa karai ya maji ya ulali.
Hiyo ni abuse.
Uingie kitchen upike.
So you have been abusing your wife and that is what you
Can you
No.
are explaining to us here.
imagine? Can you imagine? Anasema vizuri sana, ni kama ni kitu mzuri amefanya. Ya?
Why? Mbona uniachanishe hapo hivyo?
Mtu ako
Hata heri unipashie chakula alafu uende ulale. Kwani how long will it take? 10 to 5, 15 minutes, then go back and
how long will it take? Mjui kwa akili.
Your relationship with your wife in the house is very important.
sleep.
If you don't have a good relationship, why would she want to
And that
Mimi nimejionea,
take care of you?
Haezi akataka kukushughulikia?
Jionea mengi Wanjiku. Hey.
Only weekends. Mondays, Tuesday we are cool. Wednesdays, Thursday, but ikifika Friday vita inaanza.
Wewe si unalalanga nje unarudi the next day asubuhi.
Saturday. Only on weekends. Labda form imeenda imejipa, watu wamenunua chupa zimekuja raundi mbili mbili, time imeenda, umesahau time, umeona oh it's almost 2, unaenda home.
Okay.
But hujachi tukifika hivi rudi kwenye umetoka.
Wewe huwezi enda na yeye out saa zingine juu hata labda yeye anataka kujienjoy.
Hata mimi naweza taka kupelekwa out. Hata mimi naweza taka kupelekwa out.
Ashaisema tuende out nikakataa.
Na kitu mbaya.
On Sundays hatuendangi, hata tunaenda places tunakula kuku na waweka poa na watoto na wabaia takeaway.
Kitu mbaya Wanjiku.
Wakiwa pale watoto wakicheza na swings, mi naenda pale kwa kaunta na kunywa chupa yangu, wao wanakunywa Del Monte na wanabeba kuku takeaway. Hiyo si out.
Yeye si labda anataka kujienjoy nyinyi tu wawili peke yenu.
Tukiwa wawili hawezi akanipeleka hata date. Hata mimi naweza taka kupelekwa date. Huyu mtu kutoka anioe, mimi nikae, mimi nakaa tu kwa nyumba. Ukimwambia ati twende tutembee, ni kama hataki kuonekana na mimi. Hataki wale watu wenye au ma girlfriends wenye ako nao huko nje wajue ako na bibi. Akienda kwa anajifanya venye yeye ni bachelor. Eh? Alafu akikuja hapa kwanza akilewa, baba Scarlett anaharibika vibaya sana. Like very violent. Huwezi ukamuongelesha, huwezi ukamuuliza swali, kumwambia tu anything, kofi. Ukimwambia chochote, ngumi. What is that? What is that?
The questions you ask zinakuanga very provocative words.
Hey.
Unajua, at least tukae chini tuongee, usinikute na maprovoking words. Umetoka wapi? Sijui kwa hao malaya wako. Sasa ndio unajikujisha kwa nyumba. Eh? Hata sasa hiyo ni provoking mtu. At least tunyamaze, mi nikae chini.
Baba Scarlett. Hey.
Even me I have some issues kwa job. Naweza kuja nikwambie leo job haikuwa poa. Tumekatwa hata kamshahara, pesa ndio maana nimesema nikunywe mbili, but kuingia tu hivi mwanamke mjinga ashaanza ati rudi kwa malaya wako.
Ati nini? Unasikia mtu kukudhara ati mimi ni mjinga sasa. Baba Scarlett ulichangua kwa wale wengine.
Mutumia mugi niwe uthondekaga muciĩ wake Mũgĩkũyũ.
Kai. Eh. Eh.
Ana atumia a tene nĩwonaga nĩo ta rĩu ũngĩhikia Mũgĩkũyũ no nginya ũtonge, nĩma
Hey. Baba Scarlett. Hey.
Mm.
Ati ukioa Mkikuyu lazima?
no nginya
Kuwe tajiri.
unatajirikanga because they are hard working na unajuanga kutunza wanaume wao.
Okay.
Eh.
Huyu hata sijui shida ni nini.
Sasa wewe ni maskini. Wewe tukipatana ulikuwa hivyo venye uko saizi Baba Scarlett. Tukipatana ulikuwa na hizi pesa za unaringa nazo huku saizi.
Sio kuringa na ringa.
It is because of me nimekusupport. Yeah? Ndio umefika mahali penye umefika.
That's why nasema ulete watoto tulee, watoto waache kutesekea huko.
Unafaa kuni appreciate. Hey.
Four kids kwa nyumba moja wanaishiaje? Imagine una stress huyo mwanaume.
Baba Scarlett. Baba Scarlett, itabidi ubadilike.
Juma anastressika, watoto wanne na wanawake wawili.
You have to change.
That's a lot of work.
Yeah, so leta watoto nikae nao, muolewe huko masisters.
Sikia sasa venye anaongea.
Tutaolewa aje masisters?
Sikia venye anaongea.
Hapana.
Eh?
Ama ukuje home, ukam home tuheshimiane, tuishi vizuri.
Kunikosa, kunidharau.
Wewe
Mambo ni mbili.
We uniheshimu.
utamheshimu.
Yes, we uniheshimu na ubadilishe tabia zako. You have to change because mimi hapana, siwezani, siwezani hizo kukunywa zako kwanza.
Come on.
Kitu ya kwanza itabidi uachane na pombe. Juu the moment umekunywa, violence uko nayo mingi sana.
Yeah.
Uachane na pombe na hiyo mambo ya kukuja usiku kama utaachana, mimi hapana. I can't do it. I can't do it.
Yeah.
Sio time ya COVID, sio time ya COVID ati nitabeba chupa nikuja ama kamzinga nikunywe kwa nyumba, unaona?
Siwezi, for the sake of my children and my Mbona usiweze?
So watoto watakuwa walevi.
Si wanalala wakati wamelala.
Naweza acha hapo wakute wamekunywa.
Eh?
So siwezi weka alcohol kwa nyumba, itabidi nikunywe huko chupa yangu moja mbili tatu nikuje home.
Na ukikosa kukunywa kwani utakufa?
Mm.
Ukikosa kukunywa utakufa?
I won't die.
Eh? Sio oxygen. Alcohol sio oxygen. You can live without it.
So your problem ni my phone na alcohol.
Hata wakati ya na hawa wasichana wenye wamejaa kwa hiyo simu yako na ma messages kila saa ti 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 ti, messages zimeingia, uachane nao. Uachane na hawa wasichana kabisa. Kwani
Messages ni za job zingine, kazi, schedules.
zingine na hizo zingine ni za ajabu na hizo zingine.
Come on.
Come on nini? Come on nini?
Wachana hiyo story.
Come on nini?
Hiyo mambo unataka ku create, they are all lies.
Hey. Eh?
Okay.
Yeah, hizo ni uongo.
She's a liar now.
Na kwanza sijasa umeniita mimi mjinga, mimi ni mjinga. Kwanza Baba Skylar, wakati tulipatana hapo wakati tulioana ulitafuta ukazunguka kuzunguka ukaona I'm the only girl you can marry because I was foolish, because mimi nilikuwa mjinga. Yeah?
Ama sasa ndio umeziweka vizuri, umekuwa na pesa kidogo, unaona sasa mimi ndo nimekuwa mjinga after kuishi na wewe hizo.
Ni vile hii show ndio inanizuia. Hii show ndio inanizuia.
Ehe.
Inakuzuia kufanya nini? Kumpiga?
Because nilikuwa nafikiria tutakuja hapa tu
Zipora, hapa ndo nataka nirudi.
Hapa.
reconcile, tumejitolea,
Okay.
Hapa ndo nataka nirudi Zipora.
tumeongea vizuri na Zipora.
Hey.
Sasa nilikuwa nafikiria tuta reconcile, kumbe hapa ndio inakuwa worse and make matters worse.
Hey.
And I make matters worse because she's asking you simple questions.
They are not simple.
Why can't you answer? Why don't you want to change?
Yeah. Mtu hataki kubadilika, hataki kubadilika.
If you want your family back, you have to behave as a family man.
Zipora, hapa unanileta mahali kama
You cannot frustrate
Na wewe una
hapa.
your wife.
intend utakaa kwangu mpaka lini?
Zipora, Zipora.
Mpango yako ni gani?
Zipora, hiyo ndo swali unauliza baada unafaa uniadvise venye tutafanya tuweze tujisimamisha.
Kwa hivyo kwangu kukiharibika ndio furaha yako, tuharibike kwetu wote kuharibike.
Mi sitaki kuharibika na sasa kunaharibika, mimi naingilia jana mambo ya kuharibika kwako. Yeah?
Nimekuambia bwana yangu saa hii hayuko the same.
Sina mahali pengine pa kwenda. Unafaa uunderstand that.
Hapana.
Na anafaa kuunderstand hivyo.
Hapana.
Na kwanza hata sioni bwanako akiwa na shida yoyote.
Hata kuchekesha, lakini huko bedroom mimi ndiye anaonesha hiyo attitude, si wewe.
Hana shida yoyote. Wewe ndo anaonyesha attitude.
Mimi ndiye anaonesha attitude. Anashangaa huyu sister yako imekuwa sasa mazoea.
Sasa wewe ukiona mimi niko na shida, sister yangu, as a sister.
Eh? Mkikosana kidogo unapack unatoka. Mkikosana, hata wazazi wetu walikuwa wanavumilia ndoa.
Hey, Zipora.
Hata wazazi wetu wamevumilia.
Eh.
Sisi ni akina nani?
Saizi ni miaka ile ya kitambo yenye watu walikuwa kwa wanachapa wanaishi na shida mpaka watu wanakufa wakiwa young. Like you see, you saw the way mom died akiwa na miaka kidogo. Yeah?
Lakini hawa mama hakukufa ni nini?
You want me to die
Ni kuchapwa kwa ndoa.
na bado stress zinaingilia hapo.
Kwa hivyo Juma ni mzuri, hana ubaya.
Stress, living in stress.
Juma ni mzuri, hana ubaya.
Hehe. Sasa mimi ndo unaniuliza.
Si umesema hivyo yeye mwana Juma hana ubaya. Unajua aje wanaongeanga aje?
Yeye haja complain, haja complain.
Hawezi kuonyesha. Hawezi kuonyesha.
Ama pia wewe unataka bwana yangu vile nakuona juu ni kama unataka kukwama kwangu.
Sikia sasa maneno unanianza
Eh?
Eh.
Kwa sababu mbona mimi ananionyesha madharau na wewe hakuonyeshi?
like mi unaweza aje kuniuliza?
Anamchekesha.
Ni mpango gani mko nayo na bwana yangu?
Lakini Zipora, kusema ukweli, as a big sister unafaa kuniadvise venye naweza move on.
Hmm? Utakuwa aje comfortable kwa sister yako na ameolewa?
Kwani unaniambia nirudi kwa mtu kama huyu?
Naona ningekuwa peke yangu tungekaa.
Eh, unafaa kuniadvise.
Eh? Na mimi siwezi tena kukuencourage uharibu kwako.
Utakosa kuni mbona unaniambia nirudi mahali penye ninachapwa?
Lakini mbona unakuwa comfortable kwangu? Na kwangu ni hiyo chakula kidogo na bado unatosheka? Hapana.
Unafaa kuniadvise venye move on.
Lazima kuna kitu unaficha.
Sasa nini ninaficha? I tell you everything.
Hapana.
I tell you everything.
Mm?
Yeah?
Ai, nitachunguza hiyo mambo.
You are so selfish.
Sasa hiyo umekuwa comfortable kwangu?
Mbona unakuwa selfish ya? Ama unafurahia mimi nikiwa na shida?
Hapana.
Yeah?
Hapana.
Una expect niende wapi? Yeah? You should be advising me venye nita move on.
Nataka
Si kuniambia nirudi kwa shida.
ndio nimekuja hapa msolve.
Si kuniambia nirudi kwa shida, Zipora.
Hapana, solve na bwana yako.
Yeah? Sasa tutasolve aje na mtu mwenye hataki kubadilika? Hataki kubadilika, wewe unamsikia mwenyewe.
Hajaka.
Yeah? Baba Scarlett, uko ready kubadilika kweli wewe?
Mi sijakataa kufanya chochote. As long as you'll be a good woman, a loving Kikuyu woman.
Hujakataa? Eh. I'm a good woman.
Na unitreat kama venye mwanaume Mkikuyu anafaa kutritiwa.
I'm a good woman. Kutritiwa aje?
With respect na heshima.
He he.
Hata kama nikichelewa ni kuja tu tuongee tukae chini.
Kia sasa.
Know the reason why I'm late. Si ati uanze kusema rudi kwa malaya wako. Hata ukitaka nitakuwa nakufungulia simu, nitakuwa nakupea.
Eh, utakuwa unafungua. Ehe.
Okay.
That is an improvement. That is an improvement. Sasa hiyo ni kitu moja umeitikia, simu nitakuwa ninaona, si ndio? Eh? Na pombe? Utaachana na pombe?
Pombe sana nimekuambia hiyo ni issue ya job. Saa ingine hata unakuta kwa kazi kuna mzinga, mtu amekuja amepop champagne. Naweza kuja nikinuka pombe uone bado nimepitia kwa bar. So hapo ni tricky.
Eh, hapana baba Scarlett.
Unaona hapo ni tricky.
Atu anaweza kuta umepitia kwa pombe, unuke tu pombe.
Si kupitia, unajua saa kwa job unakuta labda kuna celebration, kumekuwa na job, Msonko amepop mzinga, mmechapa matoto zenu.
Unanuka tu pombe. Eh? Hey.
Pia ni pombe.
Okay.
Kile ka champagne nikuja nikinuka pombe. Sasa
Na
Hey.
nikimwambia nitawacha.
kumuchapa, because that is the major issue. You have been beating this lady for years.
Yeah, my God. Mi haki siwezi, siwezi.
Si hata wewe Wanjiku umeona vile ana react.
Woi. Woi.
Mimi sijaona akiwa na ubaya.
Mimi haki siwezi nikaitikia. Siwezi nikaitikia kuchapwa tena mimi.
Hapana, ka discipline tu kadogo tu.
Siwezi. Yeah, sikia Wanjiku, mimi ni mtoto wa kudiscipliniwa.
But si vita.
Yeah? Am I a child?
Ni wewe utadiscipline ama ni watoto?
Unanidiscipline. Ama ni watoto?
Mi siwezi chapa watoto.
Yeah?
Watoto wanadiscipliniwa na mama yao.
Okay.
Sikia sasa, imagine.
And if the way she behaves in front of me, ni wasichana wakigrow hata watakuwa wanafanyia hivyo wanaume
Hey. Eh.
So are you comfortable wasichana wako wakichapwa na mabwana zao?
Eh, hebu muulize by the way.
Will you be okay with that?
Eh?
wakilelewa vizuri na mama mzuri mwenye anaonesha respect, hawatachapwa.
So mama ya Hawa, ngoja, no, mama ya Hawa hakuwalea vizuri.
Zipora, Zipora.
That's what you want to say.
Hapana.
Zipora ako sawa, mimi sionangi akiwa na shida.
Yeah, achapagwi.
Zipora ametuambia anachapwa pia kwake.
Mi huwa nachapwa.
Ah,
Mi
Sasa
nachapwa.
huchapwa. Ni mara ngapi nimekuja kwenu?
niulize. Will you be okay watoto wako kina Scarlett wa grow up, they get their men
Mm?
Mtu ajiulizagi maswali kama hizo.
wachapwe?
Ujiulizi maswali kama hizo?
Will you be okay with that?
Hawezi chapo.
Yeah?
Hawezi chapwa.
Afadhali akuje ishi arudi nyumbani kwangu.
Because if this world we have men like you ambao wanachapa wanawake, best believe hata hao watoto wako watapatana na a man like you.
Hey.
Exactly like you.
Nakwambia Wanjiku huyu ni narcissist.
Mi simchapangi, ni ka discipline tu.
Maybe even worse.
Kaslap tu kadogo hivi, amechukua virago ameenda kwao.
Hey. Eh?
Wewe mwenyewe huwezi chapa hao wasichana wako.
Can you imagine?
Si ni kweli? Lakini unaweza chapa msichana wa wenyewe.
Mimi mtu mzima ati ananichapa ati ni kunidiscipline. Wewe unanidiscipline nini? Unanidiscipline nini?
Juu ya matusi na zile words unatumianga provocative words.
Hey.
Ukifika tu kwa nyumba,
Anakutusingi na ni wewe ndio tumesikia ukimtusi hapa yeye ni mjinga.
niko na stress za kazi, nimechoka, alafu nikikuja ashaanza matusi.
Imagine, can you imagine mimi ni Eh, nimeanza matusi.
Hata hawezi kuwekea chakula, chakula anataka kupiganisha nazo hata chakula ati juu niko mlevi, nimwambie niwekee chakula, anirushie, chukua nikule.
Eh.
Mbona usimdiscipline? Akurushie chakula hadi kwa nguo.
Siwezi nikakuwa nakurushia hiyo chakula kwa sababu ya venye umefanya vitu vizuri. Ninakurushia hiyo chakula kwa sababu umenikasirisha. Kama unikasirishi, siwezi nikakufanyia vitu mbaya, ya? Wewe hutaki kuulizwa, unafanya vitu za kunikasirisha wakati wote mtu unaenda unakuja saa 10 ya usiku ati unaniamsha ati amka uniomie chakula. Kwani hujui kuwakisha gas?
Hiyo ni reason enough unikuja unimwagilie.
Hujui kuwakisha gas? Na mimi nimeshinda kwa nyumba, nimefanya kazi mingi, nimeosha nyumba, nimefua nguo, nimefanya nini, nimechoka hata mimi. Unaona kama mimi nimechoka?
Sasa mimi nilikuwa nimeketi mahali nilikuwa kazi, nilikuwa nimeketi sifanyi kazi.
Ai, saa 8 ya usiku, saa 10 ya usiku ni kazi gani hiyo unafanya Baba Scarlett? Kazi gani hiyo? Wewe umetoka raha zako, mstarehe zako huko unastareheka huko, alafu unakuja kuniamsha mimi. Eh, sikuje saa 3, sikuje saa 2 kama wanaume wengine wenye wanajua maana ya ndoa zao. Eh? Tukae kwa nyumba na familia, tukule pamoja, tulale. Auone kama nitakuwa ninakuprovoke kama hizo vitu za unasema hapa. Ai.
So what we are going to do, hata ni vizuri wamekuleta hapa, si ni kweli?
Mm.
Because now Zipora, wewe una force mtu arudi kwake na unaona huku venye kuko.
Eh. Moto.
Hapana.
Because sasa next time utapigiwa simu kutoka hospitali ukiambiwa dadako ako hali mahututi. Ni wewe tu bado ndo utachukua watoto wake uwalee
Ah.
Utawalea.
pale. Sasa how will you complain? What will you say about that situation now?
Utasema aje Zipora?
You know, Angels, we are coming back right now.
Kwa hivyo tukae naye.
Mniambie what we are thinking, kwa sababu pia wewe ume raise a few claims. Unasema mume wako he has been going out there with other women, he has been doing things, na ndio maana hataki kuulizwa. Akiulizwa anakuchapa. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.